Ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ilibakia Kiduchu, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko katika episodi ya pili leo hapa YouTube channel Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX app imeshamalizika yote kabisa, kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo nilikuwa nimemwacha Aijati akiwa anasubiria yale mazagazaga tuliyoagiza, na mimi nilikuwa nimekwenda pembeni kidogo kwa ajili ya kununua samaki kwa ajili ya mama nyumbani na hata kwa ajili yake pia Aijati. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili, na kuambia kwamba ilibakia kiduchu tu, yani mshikaji wangu. Nilipomaliza nikatanguliza ile mizigo kwenye gari na kisha kumfuata Aijati ambaye huyo nilikuta alikuwa anakabidhiwa vyakula vyetu ambavyo vilikuwa tayari. Lakini wakati tunaondoka nilishtuliwa na mtu ambaye sikutegemea kabisa kama nitamuona pale Somanga. Kaka vipi, naona unampeleka mtoto akamsalimia bibi yake? Alisalimia vile jamaa kwa uchangamfu mkubwa sana. Huyu jamaa alikuwa ni mmoja kati ya wateja wetu wakubwa sana pale gereji. Maana licha kwamba watu na karabati magari chakavu na kuyarudisha kuwa mapya kabisa, lakini pia tulikuwa tunafanya services za kutengeneza magari ya watu yenye matatizo mbalimbali ya ndani pamoja na nje pia, yani bodi la nje pamoja na injini. Oh kaka, wapi tena huko bwana? Nilimuuliza vile kwa mshangao kweli kweli, maana jamaa najua kabisa kwamba alikuwa ni mtu wa Tabora. Mihangaiko tu kaka, mimi natoka Mtwara hapa kikazi, lakini kaka sikujua kabisa kama na mtoto mkubwa namna hii. Ama atakuwa ni mdogo wako nini? Aliuliza vile yule jamaa ambaye kiukweli alinishangaza kweli kwa ung'ang'anizi wake juu ya jambo hilo. Maana kwa mtazamo wa haraka haraka usingeweza kabisa kujua kama Aijati alikuwa ni mdogo kiumri. Hiyo yote ni kutokana na umbo lake kubwa la kuvutia. Ni mdogo wangu wa mwisho huyu bwana. Niliamua kujibu vile kusudi maongezi yapungue na mimi niendelee tu na safari. Na hongera sana kaka, na imani mtatuita kwenye vikao vya ndoa muda sio mrefu, maana una dada mzuri sana yani. Alizungumza vile huyu mpuzi na kisha tukaaga na sisi tukaelekea kwenye gari na safari ikaanza mdogo mdogo. Kila mmoja alichukua chakula chake na kushushia kwa soda pia. Kilomita kama 40 mbele tayari tulikuwa tumeshamaliza kula, na mimi sasa nikaanza kukanyika mafuta kisawasawa na huku maongezi yalikuwa yanaendelea. Asante sana kwa chakula baba, alizungumza vile Aijat kwa sauti ile ile iliyokuwa imejaa nidhamu kweli kweli, na kwa sasa alikuwa ameshakamka kidogo. Nakwambia kitu Aijat. Kwanza naomba niite Dennis, lakini pili wasipende kabisa mtu anishukuru mimi badala ya kumshukuru Mungu. Mungu ndiye aliyetuwezesha sisi kupata chakula. Nilimweleza vile Aijat ambaye alishika kidogo na huku alikuwa anaficha sura kwa aibu. Samahani, alizungumza vile Aijat kwa sauti ya kitoto, na huku safari ilikuwa inaendelea na sasa nikaanza kufunguka kisawasawa. Tulikwenda kama kilomita 3 hivi tukiwa kimya tu mpaka Aijat sasa alipovunja ukimya mwenyewe. Samahani Uncle Dennis, kwa nini unapenda sana kusafiri peke yako? Hujasafiri na shangazi ama na watoto wako pia? Akaniuliza vile Aijat kwa sauti tulivu. Swali lake likanifanya nianze kuhisi kwamba huyu mtoto alikuwa anaelekea kubaya sasa. Ni kwa nini umeuliza hivyo? Nilimuuliza vile Aijat ambaye kiukweli swali lake lilinikumbusha mbali sana kwenye machungu, maana sikuwa nahitaji kabisa kukumbuka habari za mke pamoja na watoto wala mpenzi. Nimeuliza tu maana naona watoto wako wana furaha zaidi wakiwa na wewe baba yao. Kwa jinsi unavyozungumza tu unaonekana kwamba unajua kuishi na watoto. Alizungumza vile Aijat kwa sauti fulani ya kupendeza ambayo nilishindwa kabisa niweke upande wa utoto ama wa kujibebisha. Ukweli nikajikuta nilikuwa naondoka kabisa kwenye mawazo na machungu. Kwa bahati mbaya ni kwamba bado sijaoa na wala sina mtoto pia. Nilimjibu vile Aijat na huko nilikuwa napunguza mwendo. Ilikuwa na barabara kuna kwamba kulikuwa na magari kadhaa yamesimama mbele yangu kama vile kulikuwa na tatizo mbele hivi. Oh, samahani. Aliomba msamaha vile Aijat, hata sijui ni kwa sababu gani, lakini niliamua kumwondoa wasiwasi tu. Ni maisha tu hayo ndio niliyojichagulia mwenyewe, wala sio tatizo. Vipi kuhusu wewe na boyfriend?
Nikajikuta nilikuwa nimeshamuuliza swali ambalo mwanzo nilikuwa naona kwamba lilikuwa ni swali la kijinga kweli kweli, japo jibu lake likanishangaza pia. Wakati ule pia nilikuwa nimesimama nyuma ya gari jingine kubwa na kulifanya la kwetu kuwa gari la mwisho kabisa nyuma. Mimi sina boyfriend na hata sijawahi kabisa kuwa naye. Nikajikuta nilikuwa namtazama kwa macho ya mshangao kweli kweli msichana huyu ambaye hata yeye pia alipoona nilikuwa nimemtazama aliziba uso wake kwa aibu kidogo. Unamaanisha kwamba hujawahi kabisa kufanya mapenzi? Nilimuuliza pale swali hilo kwa mshangao. Hata yeye pia aliitikia kwa kichwa kwamba ndio alikuwa hajawahi kabisa. Hilo halikunishangaza kwa jamii ya dini yake na malezi ambayo nilikuwa nahisi msichana huyu alikuwa amepatiwa na mama yake ambaye huyu amemlea peke yake mara baada ya kuachana na baba yake. Nikaona kwamba inawezekana ni kweli kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Oh, hongera sana Aijat. Mama anapaswa sana kujivunia kuwa na wewe. Nilizungumza vile na huku nilikuwa najaribu kuchungulia nje kama ningeona mbele kulikuwa na kitu gani. Badala yake niliweza kuona kulikuwa na msongamano wa magari mengi sana ambayo haya sikuweza kabisa kuona mwisho wake. Na hapo nikaona magari kadhaa yanakuja nyuma yangu na kusimama, na mengine yalikuwa yanapita pembeni yetu na kwenda kusimama mbele na kuziba barabara yote. Sijui hata kuna kitu gani huko mbele, inaonekana labda kuna foleni ndefu hivi. Ndio maana pale Somanga tumekuta magari mengi yameegeshwa. Nilizungumza pale na huko nilikuwa nashuka na yule msichana pia akawa anashuka pia. Nisubiri ndani ya gari sawa? Mimi naenda kutazama tu kuna kitu gani huko mbele na kisha narudi. Nilimweleza vile huyo msichana Aijat ambaye alianza kucheka kwa aibu. Nimebanwa kidogo, alizungumza vile Aijat, na hapo sikutaka kujua kilichotokea zaidi. Nilimwacha tu akajisaidia ubavuni mwa gari na mimi nikawa natembea tu kuelekea mbele ambako huko niliweza kuona watu kadhaa wamesimama nje ya mali zao. Nilipowauliza wakasema kwamba kuna sehemu hapo mbele barabara ilikuwa inatengenezwa. Sasa kuna gari moja kubwa limeanguka na kuziba barabara karibia na daraja. Kwa hivyo kuna vika inatoka na Ngurukuru kuja kulinua ili tuweze kupita. Ukweli niliamua kurudi kwenye gari nikiwa nimeishiwa pozi kabisa, maana sikutaka kabisa kupoteza hata dakika moja, ukuchukulia kwamba nilikuwa nazunguka masaa kwa ajili ya Aijat. Nilimkuta Aijat akiwa ametulia tu kwenye siti yake ya gari anachezea kijisimu chake cha tochi, tayari alikuwa ameshamaliza kukojoa. Kuna nini Uncle Dennis? Kuna kitu gani huko mbele? Aliuliza vile Aijat, na huko alikuwa anaacha kuchezea simu yake, na mimi nikamweleza kama nilivyokuwa nimesikia. Sasa kama tusingekula ingekuwaje sasa? Aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli, na kama vile alikuwa anashukuru kitendo cha mimi kumnunulia chakula pale Somanga. Nilikuambia mimi sijui hata ungefanyaje. Nilimjibu vile, na hapo tuliendelea tu kuzungumza kama vile ni watu ambao tulikuwa tunafahamiana kwa muda mrefu. Nilikuwa nimeshaingia kwenye gari na kukaa kwenye siti yangu ambayo hii nilikuwa nimeilaza kidogo. Anko samani, naomba uniazime simu yako kama ina dakika nimpigie mama kabla hajalala. Nataka nimjulishe kwamba niko njiani. Alizungumza vile Aijat kwa sauti ya kuomboleza hivi bila kujibu chochote. Nilimpatia simu na simu zangu zote wasiweke loki. Akaandika namba za mama yake na kisha kupiga simu ambako alikuwa amekusudia. Sikutaka kabisa kufuatilia maongezi yake na mama yake, lakini ikanilazimu tu kusikiliza kwa sababu masikio siku zote hayanaga kizibo. Asalamu alaikum mama. Ndio. Na tena tumeshapita Somanga, sijui tunafika saa ngapi. Maana hapa tumekuta barabara ina ajali hivi sasa tumesimama tu. Gari binafsi mama. Hapana. Maongezi hayo ni kama yaliisha hapo kwa upande wa Aijat ambaye huyo sasa nilikuwa namsikia akiwa anaitikia tu. Ndiyo mama. Hapana, sio hivyo mama. Siwezi kufanya hivyo mama. Hapana. Ndiyo mama, nakumbuka. Ilikuwa ni vitu kama hivyo, alikuwa anaitikia itikia tu mpaka alipomaliza na kisha kukata simu. Naona mama alikuwa anakupatia risala nzito eh. Nilimweleza vile Aijat kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa utani hivi, ambaye huyu aliitikia kwa kichwa na huku alikuwa anashika kidogo. Mama yangu ni mkali sana. Ingefaa apate baba mpole kama wewe. Alizungumza vile Aijat kwa utani, japo ukweli sikupenda kabisa azungumze vile, maana mimi nilikuwa nahitaji kuvizia kitumbua chake yeye. Sasa hiyo mambo ya baba yanatoka wapi sasa? Yaani hapa ingenikumbusha mpaka mambo ya mwaka 47. Aliongeza vile Aijat na wote tuliishia kucheka tu. Ukweli maongezi yetu ya utani na vicheko yalinifanya nisahau kabisa kama tulikwama pale kwenye safari.
Nakumbuka kuna muda fulani nikamlazia siti ya Aijat kusudi apumzishe mgongo wake pamoja na kiuno, naye akajilaza vyema na huku alikuwa anaendelea tu kuzungumza hili na lile. Nilizima gari na kisha kushusha vioo kidogo kwa ajili ya hewa. Samahani yako Dennis, naweza kutoa kilemba kama haitakuwa vibaya kwako, alizungumza vile Aijat akiwa anamaanisha kwamba kitambaa cha kichwani na kunifanya nishangae kidogo. He, sasa mimi nahusika vipi? Unaweza kutoa tu kama unaona inafaa, hamna shida, nilimweleza vile Aijat ambaye mwanzoni sikumuelewa kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani kuniomba ruhusa kama vile. Sisi kwetu sio vyema kabisa kumwonyesha mwanaume nywele, wengine na waletiaga matatizo, alizungumza vile Aijat huku akiwa anacheka mwenyewe kwa aibu na huku alikuwa anafungua kitambaa kichwani mwake na akaziasha nywele zake ndefu na nyeusi zilikuwa zinaonekana kabisa. Hapo niliweza kumuelewa alikuwa anamaanisha kitu gani, kitu ambacho kilinivutia sana kwa msichana huyu, ukiachilia mbali uzuri wake, lakini pia uvaaji wake na jinsi alivyokuwa anajiweka. Usingeamini kabisa kwamba eti alikuwa analelewa na mama mmoja mwenye maisha ya chini kutokea kijijini. Nilimtazama msichana huyu ambaye alikuwa amejilaza nusu chali kwenye siti yake na huku alikuwa amevua viatu vyake na kuipanisha juu ya siti miguu yake. Niliweza kuona jinsi kifua chake kilivyokuwa kimetuna vizuri, hipsi zake pamoja na makalio vilikuwa vimetawanyika na kujaa kwenye siti vizuri kabisa kwa namna ya kupendeza kiasi cha kunishawishi kabisa. Kwa mara nyingine tena nilianza kutamani kuwa na mwanamke baada ya miaka mingi kidogo kupita. Aijati, nikuulize kitu? Nilimuuliza vile Aijati ambaye pia aliona utazamaji wangu. Niulize tu anko, wala usijali, alizungumza vile Aijati ambaye alikuwa haishi kujitabasamlisha mbele yangu. Vipi kuhusu baba pamoja na dingi zako wengine pia bado mnaendelea kuwasiliana na wanakusaidia? Nilimuuliza vile Aijati ambaye alitulia kidogo na uso wake ulikuwa na poza kidogo. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa katika kumbukumbu ya machungu hivi. Ukweli sisi tuko peke yetu tu, mimi pamoja na mama. Hakuna mtu yoyote ambaye anatujali. Sio upande wa mama ama upande wa baba pia, ambao kikweli mpaka sasa hivi ndio wametupoteza kabisa na hawataki kabisa hata kutuona, alizungumza pale Aisha tena. Hapo nilihisi kama vile kulikuwa na mkasa mkubwa sana nyuma ya hilo. Kilitokea kitu gani mpaka mama na baba wakatengana? Nilimuuliza vile Aisha ambaye alitulia kidogo kama mwanzo, na kabla hajanyoa kichwa chake nikasikia simu yangu ilikuwa inaita. Nilitazama na kuona kwamba mpigaji alikuwa ni mama. Nilipokea mara moja simu ile. Shikamoo mama. Ilikuwa ni kawaida yangu kabisa kumwamkia mama kila ambapo nazungumzia naye. Haijalishi kama nilikuwa nimetoka kuzungumza naye muda mfupi uliopita ama namna gani. Marhaba mwanangu, ehe. Uko wapi sasa hivi? Mama aliuliza swali hilo ambalo nilikuwa nimelitegemea kabisa. Tumeshatoka Somanga hapa mama, lakini tumekwama kidogo sehemu kuna gari limeziba njia. Nilimweleza vile mama ambaye alinipatia moyo kwamba muda sio mrefu tutaendelea tuna safari, na pia alisisitiza kwamba nitembee vizuri na kuwa mwangalifu sana njiani. Nilipokata simu, Aisha naye alianza kunisimulia kisa cha mama yake pamoja na babake kuachana. Kwa jinsi nilivyokuwa nimeelewa maelezo ya Aisha ni kwamba ni wazi kabisa kwamba mama yake alimzaa Aisha akiwa ni binti mdogo sana, na mwanaume aliyekuwa amempatia ujauzito unaonyesha kwamba alikuwa anatokea katika familia iliyokuwa na nafuu kabisa kimaisha, kama ilivyokuwa kwa wazazi wa mama Aisha pia, ambao maisha yao yalikuwa na mazuri sana mwanzo mpaka pale walipoanza migogoro midogo midogo, na mwisho baba wa Aisha ambaye licha ya kutokea kwenye maisha mazuri alidai kwamba Aisha kwa binti yake. Mgogoro ulizidi kuwa mkubwa zaidi kiasi cha wazazi kuingia na wao kugombana kweli kweli, kiasi cha kupelekana ustawi wa jamii, ambako huko kilichoongelewa Aisha ambaye alikuwa na miaka kama 12 kwa wakati huo hakuelezwa kabisa kilichokuwa kimeongelewa, lakini alichokiona ni babake kuondoka pale nyumbani kwao na kuacha yeye pamoja na mamake ambaye baadaye alihamia huko katika kijiji cha Chikunja huko Masasi, ambako mamake anategemea kilimo cha mbaazi na pia vibarua kwenye mashamba ya mikorosho ya wenyeji tu. Ndio maana ningejivunia sana kama ungekuwa ndugu yangu wewe, alizungumza pale Aisha. Na wakati ule magari yalikuwa yanaanza kutembea taratibu, ikionyesha kwamba tayari gari ambalo lilikuwa limeziba barabara lilikuwa limeshaondolewa. Maana hata magari ambayo yalikuwa yanaelekea Dar es Salaam pia nayo yalikuwa yanaonekana kupita kuelekea kule Somanga. Niliwasha gari na kisha kuanza safari ya kuelekea upande wa Lindi. Kwa hivyo nani sasa na kulipia gharama zako za chuo? Nilimuuliza pale Aisha tena, huku nilikuwa nazidi kukanyaga mafuta kupita magari mengine ambayo nayo pia yalikuwa yanaelekea upande tuliokuwa tunaelekea sisi.
Mama ndiye analipa gharama zote za masomo kwa pesa za vibarua anavyovifanya. Alizungumza pale Aisha tena kunifanya nihisi maisha magumu ya chuo ambayo alikuwa anaishi msichana huyo. Okay, sasa inabidi ujitahidi sana kusoma kwa bidii na kumsaidia mamako baadaye, ambaye ni wazi kabisa kwamba anajitahidi kufanya kazi ngumu kusudi usome wewe. Nilimweleza vile Aisha tena kwa safari yetu ilikuwa inaendelea na maongezi hapa na pale pia yalikuwa yanaendelea, na kwa mara kwa mara ulikuwa unanijia ushawishi wa kumaliza Aisha kwamba tutafute nyumba ya kulala wageni tupumzike mpaka kesho asubuhi ili kusudi niweze kuonja kitumbua cha binti huyo, lakini moyo wangu ulikuwa unasita kabisa kumwambia vile. Saa 5:30 za usiku tulikuwa sasa tunakatiza na Ngurukulu. Haijati ya kuonyesha kabisa kuniogopa wala kuwa na wasiwasi tena na mimi, kuanzia uongeaji wake hata ukaji wake pia ulikuwa ni wa kujiachia kweli kweli. Maana sasa alikuwa amekaa kawaida tu, na kwa mguu wake wa kushoto alikuwa ameupandisha kwenye siti, kitendo kilichopelekea gauni lake refu lipande juu na kuachia eneo dogo la goti na paja kuonekana, kitendo ambacho kilinifanya nisisimke na kuliamsha dudu kabisa ambalo hili lilikuwa limetulia tu ndani ya suruali yangu muda mrefu. Wakati huo ndio wakati ambao maongezi yetu yalikuwa yamebadilika kutoka kwenye maongezi ya kimaisha na kuingia kwenye maongezi ambayo nilikuwa nimeyapenda sasa. Hivi anko, kwa hivyo wewe huwa unatembea na wanawake na kuwaacha tu au? Aliuliza pale Aisha tena huku alikuwa anajichekesha mwenyewe, na mimi nilishika kidogo kabla ya kumjibu. Nina miaka 5 sasa hivi sijatembea na mwanamke yoyote ule. Nilimjibu vile Aisha ambaye kutokana na umbo lake kubwa na sura yake nzuri niliona kama vile nazungumza na mtu mzima mwenzangu muda ule. Aisha alicheka kidogo. Kilikuwa ni kile kicheko kilichokuwa na aibu ndani yake hivi. Mimi niliwahi kusikia kwamba mwanaume hawezi kabisa kukaa miezi 3 bila mwanamke. Sasa wewe unawezaje? Aliuliza vile Aisha tena huku alikuwa ananitazama kwa jicho la majaribu, na mimi nilipomtazama na yeye pia akatazama pembeni. Huwa natamani ndio kufanya, lakini navumilia tu. Kwani wewe hujawahi kabisa kusikia hamu ya kufanya mapenzi? Nilimuuliza vile Aisha kwa sauti tulivu, na huku nilikuwa naacha tabasamu la mtego. Kwanza Aisha aliacha kicheko laini kilichokuwa kimejaa aibu kidogo. Nasikiaga ndio, lakini huwa navumilia tu, alizungumza vile Aisha ambaye alijiziba uso kwa aibu wakati anajibu hivyo. Nilimuuliza vile Aisha na huku nilikuwa naendelea tu kukanyaga mafuta kwa nguvu kufidia muda ambao tulikuwa tumepoteza pale darajani. Mimi nasubiria mpaka nitakapoolewa, alijibu vile Aisha kwa sauti yake ile ile iliyokuwa imejaa aibu. Nadhani kwa mazungumzo haya tuliyokuwa tumeanzisha sasa, nadhani ilikuwa ni kwa sababu ya mazungumzo haya ambayo tulikuwa tumeanzisha sasa hivi. Na kama usipoolewaje? Nilimuuliza vile Aisha na huku nilikuwa namtazama kidogo. Sasa alikuwa anatazama mbele, uso wake ukiwa kwenye uchangamfu kidogo. Mimi hata sijui. Lakini wanaume wengine waongo kweli. Wanamkubalia leo alafu kesho na kuacha, alizungumza vile Aisha pasipo kucheka wala kuona aibu. Unajua nini Aisha? Kuna wakati mwanaume huwa anakuwa na upendo wa kweli kabisa, lakini anakuwaga hajisikii kuoa, na ndoa nyingi huanzia kwenye urafiki. Haoni kama utakuwa umeshapoteza mume tayari na bado unaendeleza tu kuwapoteza? Nilimuuliza vile Aisha tena huku safari ilikuwa inaendelea na tulikuwa tunatembea kasi ya kilomita 100 kwa saa muda ule. Najua ndio, lakini sijaamua tu. Na mbona wewe sasa hujaamua? Aliuliza vile Aisha akiwa ananitupia kesi ile kwangu. Ni kazi ngumu sana kuvumilia, lakini ukweli kuna wakati nakuwa na hali ngumu kweli kweli. Natamani sana kuwa na mwanamke, nilimwambia vile Aisha ambaye alitabasamu kidogo bila kujua kwamba mazungumzo yake yalikuwa yananisababisha matatizo kwenye dudu yangu ambayo hii ilikuwa imetuna sana ndani ya suruali yangu na ilikuwa imetengeneza muonekano wa kama nilikuwa nimeficha muhogo mbele ya suruali yangu. Sasa huwa unafanyaje kama umemtamani mwanamke? Aliuliza vile Aisha, swali ambalo kiukweli ndio chanzo cha matatizo. Huwa naondoka tu karibu na mwanamke huyo, na mara nyingi sana sipendi kuwa karibu na wanawake, nilimjibu vile mtoto wa kike ambaye huyu alikuwa mdadisi wa ghafla kweli kweli. Kwa hiyo ukiwa karibu na mwanamke ndio unakuwa na hamu? Aliuliza vile Aisha tena huku alikuwa anatazama usawa wa zipu yangu ya suruali yangu, na alichokiona kilimfanya kukopesha macho kwa haraka kweli kweli. Ni kama alikuwa ameona kitu ambacho hakuwa amekitarajia kabisa. Sio kila mwanamke tu mpaka anivutia, hapana. Hapo ndio shida ambapo inaanzia, nilimjibu vile, napo nikamtazama kwa kutumia kioo cha mlango wa upande wangu. Nilimwona alikuwa anatazama tena kwenye usawa wa dudu yangu.
Safari alifanya vile kwa sekunde kama 3 ama 4 hivi. Alafu baada ya hapo sasa unafanyaje? Aliuliza vile Aisha tena huku alikuwa anatazama mbele. Kama nimemtamani mwanamke huyo naondoka zangu tu. Naenda kukaa sehemu ya mbali mpaka nitakapotulia. Nilijibu vile kama vile nilikuwa nazungumza na mtu mzima mwenzangu kabisa. Lakini miaka 22 nilijua kabisa alikuwa anatosha kabisa kuliwa. Sasa kama upo na ofisini ama ndani ya gari kama hivyo unafanyaje? Aliuliza vile Aisha huku akiwa anatazama tena dudu yangu ambayo hii ilikuwa imetuna pale kwenye suruali. Ukweli swali hilo lilikuwa ni mtego sana kwangu, lakini nashukuru niliweza kulitafutia jibu kwa haraka kweli kweli. Huwa itokee mara kwa mara, lakini ikitokea kama hivi niko safarini, hapo ni kuvumilia tu maumivu mpaka nafika basi. Ndio maana wasipende sana kusafiri na mtu kwenye gari, hasa hasa mwanamke. Nilizungumza pale na huko nilikuwa najua fika kabisa maana ya swali la Aisha alikuwa amemaanisha kitu gani. Jamani, kwani hakuna njia nyingine ya kujituliza mpaka ufike na chungu Yesu? Utakuwa umeteseka sana jamani, aliuliza pale Aisha kwa sauti ya kunionea huruma hivi. Kwa mimi siwezi kujituliza mwenyewe, labda kama wewe ungeamua kunisaidia kunituliza sawa. Nilimjibu vile Aisha tena huku katika moyo wangu nilikuwa naingiwa na pepo la kutamani kuonja kitumbua chake msichana huyu mdadisi, ambaye huyu aliposikia hivyo alicheka kidogo. Nitakusaidiaje jamani wakati mimi sijawahi kabisa kufanya hivyo hata mara moja? Alizungumza vile Aisha tena huku alikuwa anacheka cheka kidogo. Lakini sio lazima kuingiza kabisa, kuna njia nyingi tu za kulizishana. Nilimweleza vile Aisha tena huku safari ilikuwa inaendelea, na sasa tulikuwa tumeshapita Mchinga Mtama, Mandawa, daraja 2, hata hoteli 3 pia. Tulikuwa tunaitafuta Lindi mjini kwa spidi ya kilomita 100 kwa saa. Nilikuwa nakutana na ukungu mwingi sana ambao huo ulikuwa umetanda barabarani usiku. Kwa hivyo kama tutafanya hivyo na mimi nitajisikia utamu bila kuingiza ndani? Akaniuliza vile Aisha kwa sauti ya mshangao na udadisi kweli kweli. Ya, lakini hamwezi kufanya hivi kama sio wapenzi. So unajua tena kwamba ni nusu ya kufanya mapenzi. Nilimweleza pale Aisha kama tahadhari kwake, lakini ndio kwanza alitabasamu kidogo. Niambie kwanza basi unafanyaje fanyaje, halafu nitakwambia kama naweza kufanya au la. Alizungumza vile Aisha tena hapo sikujivunga. Nikaanza kumweleza tu. Kwanza kabisa kuna njia nyingi tu za kufanya, ikiwa ni kwa kunyonyana sehemu zetu, lakini pia tunaweza kutumia maziwa, ama kama una matiti makubwa kama hayo ya kwako pia, ama hata makalio pia unaweza kufanya hivyo kama kwenye maziwa, lakini bila kuingiza ndani. Nilimweleza vile Aisha ambaye alitabasamu kidogo. Labda hiyo ya kwenye maziwa hiyo, lakini kunyonya mimi sitoweza, na kwenye matako pia inaweza kutelezea kwa ndani. Alizungumza vile Aisha na huku alikuwa anacheka kidogo. Aise. Ukweli nilishangazwa kidogo na msaada ambao alikuwa anataka kunipatia Aisha. Ina maana kwamba msichana huyu alikuwa tayari kufanya hivyo na mimi. Nilikuwa najiona kama nilikuwa mwenye bahati kweli kweli. Moja, nilikuwa sijawahi kabisa kula kitumbua bikira tangu nimezaliwa. Lakini pili, msichana huyu alikuwa ni mzuri kweli kweli na alikuwa na nidhamu, japo nilikuwa nimeshangaa jinsi alivyokuwa anajilegeza kwangu namna ile. Kwa hivyo naweza kufanya hivyo, si ndio? Nilimuuliza vile kwa sauti tulivu na nzito, na huko nilikuwa naachia mkono mmoja kutoka kwenye steering na kumshika bega lake. Nilimwona alikuwa anaitikia kwa kichwa, ikiwa anamaanisha kwamba alikuwa amekubali. Na wakati ule nilikuwa natembeza gari taratibu, na tulikuwa tumeshafika Lindi mjini, ambako huko barabara ilikuwa na matuta mengi kidogo, na ilikuwa imeshatimu saa 9 za usiku naelekea saa 10 sasa. Nilipata wazo la kwamba niingize gari Lindi mjini, nikatafuta nyumba ya wageni ili kusudi nikamfaidi Aisha. Nilikuwa naamini kabisa kwamba kumaliza mchezo ule wakati tuko ndani ya gari ilikuwa inahitaji ushujaa sana. Vinginevyo lazima dudu ingezama mahali pake. Sasa tatizo likaja kwamba ilikuwa imeshatimu usiku wa manane, halafu mimi hapa Lindi sikuwa mwenyeji kabisa. Mara zote wanapita tu barabarani ambapo naenda nyumbani. Ama nipaki gari pembeni tumalize kazi ndani ya gari. Wakati nawaza hayo ni kama Aisha alikuwa amesikia, maana nikamsikia akiwa anatoa jibu. Kama unaweza basi kesho naweza kuja kunichukua twende Masasi nikakusaidie, maana nitamdanganya mama kwamba naenda kumwona rafiki yangu, lakini naomba usinichezee na kuniacha. Alizungumza vile msichana huyu, na hapo nikapiga mahesabu ya haraka haraka ya kwamba muda ambao tunaingia Masasi usiku huu tayari jua litakuwa limeshapambazuka. Kwa hivyo itakuwa ni kama usumbufu kwangu kwenda na Chungwea alafu nirudi tena Masasi. Nitakuwa nimesumbuka sana, alafu kizingatia kwamba nafuata tu kitumbua.
Vipi Uncle Dennis, mbona kama hujapenda nilivyokuambia? Aliuliza vile Aisha tena huku alikuwa anajichekesha chekesha mwenyewe. Ukweli naona kama nitakosa muda wa kurudi hiyo kesho unayosema. Labda tufanye siku nyingine ama ukirudi Dar es Salaam. Nilimweleza vile nikiwa namtega kuona kama angebadilisha mawazo yake, na pia nilikuwa naamini kwamba Aisha ataniona kwamba mimi ni mwanaume ambaye sipendi ngono mara kwa mara. Sawa, lakini useme kutoka moyoni. Kama unaonaje basi tupitilize na Chungwea alafu mimi nitarudi tena Masasi. Alizungumza vile msichana huyu, na hapa nililipokwa na furaha ya kimoyomoyo, na kwa nilikuwa napata picha ya jinsi ambavyo nitafaidi kitumbua cha Aijat. Lakini nikapata wazo la kwamba itakuwa ni vyema kama nitalala usiku mzima na msichana huyu. Hiyo ni sawa, lakini ni vipi kama utaaga chochote kwa mama alafu na sisi tukalale pamoja na Chungwea usiku mzima? Swali langu likamfanya cheke kwa furaha kidogo Aijat. Mimi naona kesho nije na kurudi tu, alafu nije tena Jumapili. Tutalala wote na Chungwea kwa ajili ya kuondoka wote Jumatatu kuelekea Dar es Salaam. Na hata ukitaka hiyo Jumatatu tutalala wote hata Dar es Salaam pia. Lakini tunaomba uwe mstaarabu, usiingize ndani. Wazo lake lilikuwa ni zuri kweli kweli. Je, ni kitu gani kitaendelea? Yaani ilibakia kiduchu tu. Hii ni sehemu ya pili. Tukutane katika sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix